Yuko sahihi? Nisikilize wewe kaka, na tena nisikilize kwa makini. Hapa mjini sijaja kuolewa, nimekuja kutafuta pesa. Nilikuja hapa kutafuta pesa na sio kuolewa na huyu mzee.
Yaani sisi tunapambana kwa ajili ya kutafuta pesa, halafu unachukulia kawaida, si ndio?
Hapana baby. Hata kama, lakini kila kitu cha maisha yanazidi kuwa magumu kwetu.
Pesa ziko wapi? Where is the fucking money? Where is the fucking money?
Tokeni kwangu.
Baba yenu alishakufa, hivyo wenyewe hamna haki hapa.
Mama mdogo, tutaenda wapi sasa? Hapa ndio kwetu. Tumezaliwa hapa, tumekulia hapa.
Nyumbani huko. Hapa nyumbani kwetu, tumezaliwa hapa, tumekulia hapa. Tutaenda wapi? Hiyo sio biashara yangu. Tokeni hapa! Mnanitia kichefuchefu.
Mama mdogo, kumbuka baba alisema nini kabla ya kifo chake?
Anachokisema mdogo wangu yupo sahihi.
Yupo sahihi? Yupo sahihi? Tokeni nyumbani kwangu! Mnanitia kichefuchefu.
Dada, hivi nadhani mlichokifanya huko sahihi kweli? Hivi kwa mfano ndugu zao wakaja wakalisikia hili, watakuja wakaelewa kweli?
Mdogo wangu, nilikuja hapa kutafuta pesa na sio kuolewa na huyu mzee. Na kingine, chanzo cha kifo chake unakifahamu?
Hapana.
Sasa basi, utaendelea kuongea au utafunga ile domo lako?
Basi dada, nimefunga mdomo wangu.
Na nini? Sitaki kuona hizo sifa hapa. Sikuja kulea watoto yatima mimi. Hivyo nendeni kwenye kituo cha watoto yatima. Nendeni huko. Mimi nilichokuja kutafuta ni pesa. Waoneni kwanza. Hapa sio kituo cha watoto yatima. Tokeni hapa! Kwanza mnaninyima raha.
Aisee, mtoto uko vizuri sana. Yaani umenipa vitu ambavyo sikutarajia kabisa. Kiukweli una kiti chako mbinguni. Kuna wakati nikikuangalia hivi natamani tuendelee tendo. Yaani unanishawishi kila wakati. Maana umenipa vitu adimu sana. Baby, njoo basi tuendelee. Nipe hata kimoja cha mwisho basi.
Kaka samahani. Hayo yalikuwa sio makubaliano yetu. Nipe changu niondoke.
Mbona hasira tena? Unajua mimi nikikuangalia wewe ni mtoto mzuri sana. Nikikuangalia macho, pua, mdomo, shepu, eh? Yaani ni binti ambayo unafaa kabisa kuolewa. Serious.
Nisikilize wewe kaka. Hunijui sikujui. Sijaja kusikiliza upuuzi wako hapa. Nipe changu niondoke.
Okay. Mimi nakupa pesa yako. Lakini naomba uzingatie sana hayo niliyokuambia. Sawa?
Shika hii hapa. Utatumia kama usafiri. Sawa?
Nisikilize we kaka, na tena unisikilize kwa makini. Hapa mjini sijaja kuolewa, nimekuja kutafuta pesa. Mwangalie kwanza sura yake ilivyo.
Hivi hao wanawake wa siku hizi wamepatwa ni nini? Lakini mimi mtoto namwambia nimuoe, niwe naye, niishi naye, hataki kuelewa. Kweli mimi ni mtu mwenye pesa na uwezo wa kumtunza huyu dada. Jamani, kuna watu hawajielewi. Haya bana, utamu huu utatuua.
Hello baby. Najua huko uliko uko salama. Hapa sio kwema. Mama yangu anaumwa na mimi pia najisikia vibaya. Nilikuwa naomba nisaidie kama 100,000 nipeleke mama yangu hospitalini. Kingine nakupenda. I love you too.
Yaani na wewe shoga yangu, yaani kwa kutumia mfumo wa kudanganya danganya, mimi singizia mamangu anaumwa, mara watoto wako, mara mimi. Tumia mifumo kama yangu, tukikutana chap tunamalizana.
Ni wewe shoga yangu. Kupata hela mpaka uifanyie kazi. Kwangu mimi siwezi.
Yaani wewe shoga yangu, haupishani na watu wanaobeti. Kuna kupata na kukosa.
Sasa huyu mwanaume wa design gani? Nimemwona wapi kamtumia 50,000. Kipi kinachokuchekesha sasa?
Nilikwambia shoga yangu. Shoga yangu, shukuru Mungu kwa 50,000. Kwa mifumo unayotumia mimi, wazungu wanasema money, pesa.
Nimeshachanganya.
Mnasemaje hana pesa? Na wakati mimi nimewaletea nini?
Huyo unayeongea naye kwenye simu ni nani?
Rafiki yangu.
Rafiki yako eh? Nimesikia kila kitu. Unamaanisha wewe ndio umeuza tai?
Hapana baby.
Yaani sisi tunapambana kwa ajili ya kutafuta pesa, halafu unachukulia kawaida, si ndio?
Hapana baby.
Vibaya. Mimi sijamuuza Tale.
Kama sio wewe, ni nani sasa? Hii issue tunaijua watu watatu tu.
Kiukweli babe.
Kiukweli nini? Sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Sasa subiria adhabu yako.
Mungu wangu, sijui nitafanyaje. Ndugu wangu, nahisi njaa. Nahisi tumbo linataka kushikana na mdomo.
Dada, vumilia, maana naona tunakaribia kufikisha makopo 2000 ili tupate hela hata ya kula.
Wanaume tunapitia, lakini mamdogo ametufukuza nyumbani, ndugu nao wako mbali, namba zenyewe za simu hatuna. Kwa nini? Kwani sisi tumemkosea nini Mungu? Baba, mama, wote wamefariki. Nahisi ni Mungu ametutelekeza.
Mina, acha kufikia huko. Mimi nahisi ni njaa tu inakufanya kufikiria mambo kama hayo. Hebu ngoja mimi nikamilishe hayo makopo yaliyobaki ili tupate chochote kitu.
Hata kama, lakini kila kitu cha maisha yanazidi kuwa magumu kwetu.
Dada, naelewa kile ambacho unakipitia, lakini haya mimi nakwambia ni ya muda tu, yatapita tu.